Mwanamke halali, mwanamke wa bunyumba lazima akule chakula chenye mume wake njo mwenye kumupatia. Ukiona tu mwanamke njo anakuwa anajitafutia chakula chenye bwana yake akumupatia, angalisho, udute sana na ile mariage, ujue kama nyuma ya ile kutakuwa fujo moya fulani. Sababu ni gani? Biblia inasema hivi, wanawake saba kwa siku ile wataendea mwanaume mmoja na wataenda kumkamata na kumwambia, tunapenda tu tuitwe kwa jina lako, sababu utuondolee haya. Na huyu mwanamke atamwambia Bwana, sababu ni gani? Chakula tutakipata sisi wenyewe, cha kuvaa tutakipata sisi wenyewe, lakini wewe uitwe tu kwa jina letu. Bwana tusaidie sana. Mfano wa makanisa, mfano wa watumishi ambao wako leo duniani wanataka wajiite wote kwa jina la Mungu. Sikia, jina la mikanda mikanda halitajwe tena, jina la mizimu halitajwe tena, wafumu hawatajwe tena. Wamekwisha kuona ya kwamba hawana soko, wanatoka kuacha kambi yao ya manyumba ya ufumu, wanajiingiza mu misikiti, wanajiingiza mu makanisa na wanafanya wanavyotaka. Sababu ni gani? Chakula ambao wako wanakifanya hakitoke kwa Bwana, lakini chakula hiki ni chao wenyewe, wanakitengeneza. Sikia, ni kweli leo tunajiita watumishi wa Mungu, tena tunajisifu sana, tunajigamba sana kujua Mungu, sababu tunavaa mavazi ya dini, sababu tunabeba mabaibo kadiri tunavyoibeba, lakini ujue ya kwamba haimutishe, haina alama kwa Mungu ya kwamba wewe uko na Mungu. Sababu ni gani? Chakula ambacho uko na kikula ni chakula chenye kutoka katika Biblia. Unaua watu kwa kuwaombea, unawaomba franka. Kwa kuwaombea unakamata marashi. Kwa kuwaombea unawalomba mambuzi. Eske ile chakula ni Bwana kabisa mwenye alikupatia au ni yako tu? Ni mastrategie yako tu unakamata. Mimi niko naona marezo sosio, mtu anataka kuombea mtu anaanza karateka, mtu anataka kuombea mtu anawasha ubani, mtu anataka kuombea mtu anakamata anawasha bushi, anawasha sijue, anawasha nani udi, anatumia maseremoni yake ya kugiza aina hata ya Mungu bila iko anavifanya. Sababu ni gani? Banamuke saba balikamata Bwana bakasema, tutaacha mikanda mikanda, tutaacha mizimu, tutaacha kufanya lamudi, tutaingia tujiite na sisi kujina ya Mungu, na chakula yenye tutaifanya tutaipata haitakuwa ya kutoka kwa Mungu, tutajidemene sisi wenyewe pamoja na shetani wetu, pamoja na bulozi bwetu, kusudi tupate tu namuna ya kukula. Me tuitwake tu asema na sie ni mashehe, na sie ni mapadi, na sie ni mapasteur, na sisi ni marepresentant, na sisi ni maapotre, na sisi ni bavisionnaire, na sisi ni babishop. Me chakula biko nayo aina ya Bwana, na ndio maana msishangae utaenda ukuta katika makanisa mtu alishaweka lufoto lwake pale, anaweka lufoto lwake pale sababu yeye ndio representant visionnaire kanisa la Bwana. Na vile mko pale, hata nikufe leo, mtu yeyote atakamataka picha yangu mie apôtre et représentant légal wa Eglise Puissance de Dieu, atakamataka anaiweka kukanisa, alaaniwe. Mimi si Mungu na kamwe sitabebaka fasi ya Mungu. Kama Mungu alinipatia ile neema, ni kusudi tu nikusaidie, sio kama mimi nakuwa Mungu. Watu leo anakamata foto yake anaweka, watu wanaanza kuvaa na bimafoto na kukifua, njo wanaanza enda. Sijue unapenda tumuone nani? Ule mwenye uko na mubeba, ule mwenye uko na tia foto yake na ndani ya hekalu ni nani? Na we mwenzangu apôtre, représentant légal, bishop, ile vision Ni Mungu alikupatia au ni yako tu? Na kama ni yako, eske kile chakula ni kia Mungu au uko kati ya bale banamuke saba? Banamuke saba banasema usishughulike na sie, tuko na mastrateji yetu, tutatoka na bulozi bwetu, tutaingia nabo mjina ya Mungu. Tutatoka na bupagani bwetu, tutaingia nabo mjina ya Mungu, lakini utukuvrire, tutabeba Biblia, tutabeba Biblia, batatuona sena shini batu ba Mungu, lakini bulozi bwetu tuko tunabufanya mule ndani. Sikia angalisho, huna bwana, bibi kahaba, uko na zini na ungine bwana, na unakuya kujionyesha kama wewe uko mtoa, uko bibi wa Mungu. Oh, shetani ndio mwenye kukuongoza. Mzinifu, mlozi, mchawi, mwingine anakamata masanamu yake anaitia kukanisa, kadiri tunatoka kusema. Haleluya, haleluya! Batoto yangu, mjue ya kwamba angalisho kwa siku za mwisho, wako watakuja na majina ya Mungu, tena watafanya miujiza ya ajabu. Atahubiri na moto inatoka kukinywa, lakini ule moto si wa Mungu. Ule moto alijitafutia ye mwenyewe kuba bwana yake mubukaa babu wake, eko anazini na shetani, eko anaongoza na shetani, chenye kutenda ni bulozi. Haleluya, haleluya! Hatuna hofu, hatuna shaka kuisema, sababu tunajua ya kwamba tunaye Bwana. Haleluya! Jina lake ni Kristo, ambaye ana uwezo katika neno na ana nguvu katika kutenda.